The first time kusikia Ndovu Kuu nilikuwa nashindwa like damn.
Yeah. Yeah.
Kwa track moja kali sana.
Mm.
Shukran, shukran manze, watu walishow love.
Yeah.
Yep.
Mm-hmm.
Ilihitigia million in how long? 'Cause nakumbuka ilitembea.
Ilikuwa 6 days.
Yeah.
6 days.
Ooh.
Damn.
Manze.
Mm.
Ilite?
'Cause but ilikuwa ripple effect ya TikTok pia.
Yeah.
Mm-hmm.
Oh.
TikTok ilikuwa ime wild, ilikuwa wild. Ilikuwa at that particular time it was the biggest song on TikTok.
Yeah.
Yeah.
Nafikiri ilikuwa 50 million streams on TikTok.
Yeah, okay.
So
Na uliweza kula do ya YouTube ama ilienda so fast mpaka kabla YouTube wa approve monetization ngoma isha?
sasa mistake nilikuwa nimedo, sikuwa nime like I nilieka ngoma kwa DSPs 3 weeks after tumeilaunch YouTube.
Yeah.
Okay.
Oh, okay.
Oh, okay. Mm.
So I think hiyo do ili slack tu, sijui kama walinicheza ama
Yeah.
Mm-hmm.
but unajua inakuwaga best ukiwa like everything is ready when everything is going live.
Mm.
Yeah, but unajuaga hizo kabla upate hiyo inaitangwa ni hiyo 4000 watch hours ya YouTube, kuna time uchukuaga time. Siku yako nafikiri sa ulipata like in one day, sindio?
Yeah. But mi ni funny 'cause nilikuwa nime hide subscribers
Yeah.
Mm-hmm.
wangu juu ile staki aibu ndogo.
Mm.
OG ndo alinipigia akanishow ni aje, fungua tu vile ziko watu subscribe, because I remember nilikuwa na 1.3 thousand subscribers.
Yeah.
Uh-huh.
Yeah. Oh.
But YouTube yangu ina go wild hadi inashindwa, YouTube inashindwa rada ni gani, amehack system nini.
Yeah.
Eh.
So OG ndo alinipigia akanichanua, ni aje, watu wanapenda kuona hiyo kitu real organic, ni aje huu
Yeah.
Mm.
msee tumpush sub zake.
Mm. Mm.
Tumsupport.
Yeah, I remember after like a week nilikuwa kaa kambao manze
Oh,
Okay.
20K.
yeah.
Mm.
Okay, you happen. Alafu I think matime you happen bila mtu kuexpect. Walikuwa na expect hiyo ngoma itakuwa as big as it ended up being?
Honestly no. That's the real truth yani.
Yeah.
Juu mind you huyo ngoma ilikuwa na 2 year lag. Ilikuwa imedoze kwa hard disk.
Yeah.
Mm.
Mamurio ana walai iko the hook ya Ndovu ni Kuu na beat
Mkiwa watatu hivyo tu. Yeah.
Ah.
Yeah.
Mm.
yote.
Mm. Mm.
Oh.
So verse ikuwa nime come correct vile.
Oh, verse hazikuwa. Okay. Yeah.
But so mamuri wangu amezisikiza nini wale wase but then ilikuwa na ka makeshifts tu.
Yeah.
Wanasikiza wamechoka nazo, so hadi unajua unajijudge na ile sako ulikuwa nayo.
Mm.
Hey, isi doba ufanya ngoma zingine zingine zingine, and then after kutoa hiyo ile unajiambia lazima ukuwe consistent online, so unasema acha nishoot ka content ka hii kitu.
Yeah. Yeah.
Of course ni kuchaniwa se pia wali in that process nilikuwa na Caesar alikuwa ananiambia, "Hey, fanya hii kitu."
Mm.
So thank God watu wakashow love.
Oh, so hii 2 years unasema ilikuwa ikingoja, ilikuwa ni 2 years as in the song yote ikiwa na Boutross na Khali, ama ilikuwa wewe tu peke yako?
Ilikuwa mi peke yangu. Ile version tu nilipost yenye ilifanya TikTok ianze kugo wild sasa.
Yeah.
So
Oh, TikTok will go wild before ulete us wawili.
prior to manze, prior to ili go wild TikTok ndo wasa wakaanza saa collabos nini, unafikiria collabo nini, wase wengi wali reach out.
Wow. Yeah.
Thank God nime have kuwork na wase wengi, hata kasi kuwork nao kwa hiyo ngoma, niliwork nao in subsequent tracks.
Yeah. Oh, okay.
Yeah, manze.
Mm.
Yeah, alafu sasa kuinini mlirecord in how long sasa ile time sasa uliamua ni Khali na Boutross?
Sasa tulikuwa tuifunge na buti.
Yeah.
Kuna beshte yangu pale hapo Ngong Road anaitwa ABH, sijui kama unajua Brano Loch.
Yeah. Yeah.
So mi nilikuwa nafanya voice overs long long stuff gone, yani mi nilikuwa job Wilson Airport, tukapigwa kalamu time ya COVID.
Yeah.
Mm.
Oh.
So mimi najaribu mabiz zenye naweza pata, nikapata ABH, nilikuwa nauza masks kwa masupa nini, but sasa ni ile madhangu hufanya kushona, madhangu hufanya kushona sana.
Mm. Mm.
Yeah.
So nikamwambia nini, niko na hii design, unaweza fanya aje kama na design fulani. Tukaanza kuuza ma mask, ikaanza kujipa, nikaona kama hiyo ndo form.
Yeah. Yeah.
Alafu hivyo hivyo macustomer wanaanza kucomplain hii quality yako inakuwa mbaya after some time.
Yeah.
Nini, jaribu tu hivi. So iko online nikaona msee ana advertise for wase wa voice overs.
Yeah.
Kajula sina kuwaga na mic mtaani nafanyaga ma recordings, ni try stuff.
Nikapiga ABH, nika send hiyo stuff kwa WhatsApp ya ABH.
Yeah.
After like 2 weeks akanihala, ni aje? We sio hatuko tumekuselect, ulikuwa runners up, lakini mwenye tulikuwa nataka ametravel ako mbali, so we kuja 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 do hii voice over.
Yeah.
Then walikuwa nafanya, I think, voice over za sensitization za USAID, za sensitization about COVID nini, ma masks.
Yeah.
Tukaanza kupiga na ABH mboka safi at that time. I mean, nilikuwa naenda napiga voice overs, narudi home na kambao, nasikia poa.
Yeah. Oh, yeah.
Nikasikia poa manze, shout out to ABH. Alikuwa na bash juzi by the way, hizo ndakuona.
Yeah.
Lakini yeah, ABH ndo alifanya ni link na Boutross.
Yeah.
Yeah, so like akaanza kunishow, nikaanza kumshow, hey, mi do mziki by the way.
Yeah.
Alichekeka snippet ka hiyo doba nimepost kwa WhatsApp status yangu.
Yeah.
Akanishow, ni aje bro, unafofikiria new audience, watu wako wamekuzoea. Actually those are his words. Aliniambia mafans wako wamekuzoea, you're supposed to think of a newer audience, you know.
Oh. Yeah.
Akanishow kuna msee fulani ako na ngoma ina trend TikTok. By that time Buti alikuwa na ngoma inaitwa Yeah Yeah Yeah, ati Wanjiru ako single, mimi niko single.
Yeah. Yeah.
Nakumbuka hiyo jam Buti alikuwa anasumbua nayo TikTok hiyo time.
Yeah. Yeah.
So akaniambia, nitakulink na Buti aone ama mnaweza like hii stuff. Buti comes to, ilikuwa overnight session kwa nani, so mi nilikuwa na beat nini, nikakam nazo as wave track outs.
Yeah. Yeah.
Buti anambona dai work na umse. Buti akauliza, okay, namba zako YouTube ziko aje?
Yeah. Yeah.
Nikamwambia niko na 600 subscribers.
Yeah.
Sijaona gauso ya mtu amechoka kama Buti hiyo siku.
Yeah.
Mzee aliangalia tu chini hivi, alikuwa like, ni nini ABH bana?
Yeah.
Akamwambia si ingoma ina trend TikTok.
Sikiza hii.
So akasikiza, ni ule mse wa KU. Hiyo time sawa sawa alikuwa anajua na hiyo line sana.
Yeah.
So sisi tukafunga na Buti. So tunakawia after a while, niko online, msichana ni DM ananiuliza, ni aje bro, alitoa Morgan.
Yeah.
Ananiuliza, ni aje bro, umefikiria kufanya collab hii ngoma? Mwambie tushaifunga, unatakaje? Hivyo tu msee akanitumia picha yeye na OG. Tukadhani wewe ni scammer nini?
Yeah.
Nikamuuliza, we ni nini unadai aje? Ambia mimi ni stylist wa OG, mimi mpeleka viatu na nimepata ki vibe na doba yako kwa stu.
Yeah.
So on his behalf, acha nikuulize mama unadai kufanya. Ambia wewe nitumie namba.
Yeah.
Akamwambia nilihala OG bro, the next morning alikuwa ameweka verse.
Yeah.
Yeah.
Oh, yeah. Kuzia najuaga yo changamka mbaya.
Sasa mimi nikajua imeenda.
Yeah, kuzilitokea.
Okay.
Manze ili give thanks manze.
Yeah. Alafu shoot mlishoot kwa keja fulani ile natiki Ian alikuwa niambia jo hii keja sijui nini nini. Yo mlishoot wapi?
Inaitwa Sovereign Suites.
Yeah.
Hata mimi sikuwa najua hiyo keja for real. Ni size yangu alikuwa anafanyaga to date.
Yeah.
Inaitwa Njeri Photography. Anafanyaga shoots different places back to back.
Yeah.
Tall chick.
Tall chick.
Light.
Tall light chick.
Okay.